Yusufu angeogopa angetenda dhambi,
Would Joseph have feared, he would have committed sin.
lakini akajaliwa hakuogopa.
But he was enabled, he would never feared.
Au kuogopa nitaonekana labda nilikufa,
To fear, I'll be seen, maybe I died.
si mwanaume,
I'm not a full man. Okay.
nitaambiwaje?
What will I be told?
Woga, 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 woga.
Fear. Fear, fear.
Haleluya!
Hallelujah.
Woga, vijana wanaogopa.
Fear. The men fear. Okay.
Nikae tu hivi, vijana tu na wenzangu wanaenda huku, wana mipango ya nje kule.
I just stay myself. Boys as a boy. My fellow young men are going this side. They are going to affairs out of marriage.
Mimi nitaonekanaje?
Okay. How will I be seen?
Msichana mimi nisiyetoka nje nikaenda mtaani nitaonekanaje?
As a girl who doesn't go out, how will I be seen in the village?
Ah, mama asinisumbue.
No, mama, don't monitor me.
Umeogopa.
So you feared.
Ndio ukienda huko makoleji wanafanya machafu mengi, utaona vitumbo viko huku.
That's why in colleges they are doing a lot of wickedness. You see the stomachs are there.
Hata mama wasema, mwanangu asante, amemaliza chuo yuko salama.
The mother to say, thank you, my daughter. You finished up.
Salama ya wapi?
Is she safe?
Watoto wamemalizwa huko chuoni, kutolewa na kutupa mashimoni.
The children have been destroyed in colleges.
Msione hivi,
Abortion and casting in the pits.
anakuja huku unaona tumbo liko huko.
She'll come, the stomach is very much okay.
Haleluya!
Hallelujah.
Kule chuoni uongo mtupu, maana mtu anaogopa.
In colleges, great lie. Because one fears,
Ikiwa wasichana wenzangu wote kila mmoja ana boyfriend, mimi nitaonekana sina maendeleo.
if all my fellow girls, everybody has a boyfriend, I'll be seen I don't understand the world.
Mimi niliyaona nilipokuwa hapa Mombasa Polytechnic,
I saw when I was in Mombasa.
niliyaona hapa mimi.
I saw all that when I was in Mombasa.
Utaona wanaimba asubuhi. Mimi nilikuwa nikatoka hapa narauka asubuhi naenda hapo.
You'll see them. I used to leave. I go early.
Leo ni Technical University, wakati huo ilikuwa ni Mombasa Polytechnic.
Today it's a technical university. That time it was Mombasa Polytechnic.
Mimi nilikuwa nikalala Marekani naenda huko huko.
I used to sleep in Marekani and go early to school.
Basi nimeingia pale, nilikuwa saa 1 takana uwe klasini, saa 1 ya asubuhi.
Normally at 7 you ought to be in class.
Basi saa 12, saa 1 kasorobo, saa 1 na saa 12:30 nimeingia pale.
So at 6, 6:30 I'm already in.
Utasikia wanaomba, wanaomba.
You'll hear them praying and praying.
CU, wana vyama vingi pale, wanaimba.
See you, that is. They are singing.
Hata utapenda.
You love very well.
Nyimbo tu, nyimbo tu, hata utapenda na maombi marefu.
Singing. Singing, you know. You love and lengthy prayers.
Wamejaa roho mandara basi.
They are full of the Holy Ghost, speaking in tongues.
Lakini wakitoka humo kila mmoja na wake.
But when they live there, they have the partners.
Wewe wokovu umeisha huko ndani.
The salvation has stopped in the room.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mimi nikawaangalia.
So I look at them.
Hawa ndio walikuwa wakiimba asubuhi hawa.
Are these the same people who were singing in the morning?
Hao tena siku moja nikaona kumekuwa na mgomo tena.
The same people again, I saw the strike one day.
Mimi sielewi.
I don't understand.
Mimi nilikuwa mjinga mimi.
I was just not understanding well.
Naambiwa basi tutafute njia ya kutoroka saa hii.
I was told, let's seek for a way to sneak out right now.
Kuna nini kwani? Wanafunzi wamegoma.
The students have striked.
Wamegoma.
They have striked, okay.
Hivi tufanye haraka tutoke kwa geti, maana geti itafungwa.
Right now, let's leave the gate because they'll close the gate.
Na askari wakija ukikutua hapa ndani tutakula marungu.
And should the soldiers come and find us here, we'll be beaten by the clubs. Okay.
Nikashika bagi zangu
I took my bags and left and came to Marekani.
nikaja Mariakani. Kukawa baada ya siku mbili nikasikia inatangazwa watu wa chuo hicho wamegoma,
After 2 days, I heard the announcement, the students have striked because the students are blamed, are complaining,
maana wanafunzi wanalalamika kinga hazitoshi.
the protectives are not enough.
Nikashangaa tena.
I was surprised again.
Ilitangazwa hivyo,
It was announced that way.
wanafunzi wa nini wamegoma, maana lalamishi la kwanza kinga hazitoshi, ndio mengine yakafuata sasa.
The students in college have striked because the first complaint is the protectives are not enough. Then the rest followed.
Maana wakienda msalani kinga hakuna.
Because when they got the washrooms, no protectives.
Ndio msidanganywe na hawa watoto wenu hapa.
Don't be deceived by your children here.
Ni Mungu awajalie mtu kutokuogopa, awajaliwe hofu ya Mungu.
It's only God to enable it. One not to fear and be enabled the fear of God.
Dunia ya leo imekwisha hii.
The present world is totally corrupted.
Ndio utaona wanatabu.
That's why they are suffering a lot.
Hata mtu leo akija kusema anataka kuoa ni tabu tupu.
Want to come,
Paka ajaliwe toba, ndio utaona wanaanza kutulia huko mbele.
it's until it's enabled the repentance, they'll settle in marriage.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni sherehe zinafunguliwa hata hawajaenda hemani kwa mama zao.
Because the veil is open before they've gone to their mother's homes.
Hemani kwa mama zao maana yake ni mjini kwenu.
To their parents, meaning, in your home.
Msichana hujaunganishwa nayo katika kwao kwenu mjini kwa baba na mama, wamfungua shela huku barabarani.
A girl, you're not joined to your parents. You open her the veil on the road.
Wengine wanatembeleana kwa magesti, wengine wanachukuana wanaenda kwa mabichi hoteli.
Some visit each other in the guest house. Some go to the beach hotels. Okay.
Wanatembeleana kwa manyumba waliokodisha.
They visit each other in the rentals.
Kijana anasema njoo nitembelee ujue kule ninaishi Mombasa.
The boy says, come and visit me.
Msichana anapika chai, analala huko, tena kesho wanakuja kufunga ndoa.
The girl will cook the tea and sleep there. Then tomorrow they come for marriage.
Shela imefunguliwa barabarani.
The veil is open on the road.
Isaka hakufanya hivyo.
Isaac never did that.
Hata Rebeka naye hakukubali.
Rebecca too never concurred with him.
Aliifunika mpaka alipoingia kwa hema.
She covered till she got to the home.
Mbona wewe msichana unakubali ufunguliwe shela yako?
Why, as a girl, you allow people to open up your veil?
Haraka ni ya nini?
Why do you make haste?
Na unaenda nyumbani huko kwa Isaka.
And you are going to your home.
Mbele za baba yako na mamako wako hapo kwa sherehe, unafunguliwa shela na kubusiwa hapo.
Before your father and your mother, they are right there in the reception. You are open your veil
Wewe msichana wa aina gani?
and being kissed before your parents.
Mbona usikatae?
Why don't you resist this?
Useme hapana, hayo hatakuwa.
And say, no, I can't do this.
Mbele za mamangu unitie kifuani kivipi?
Before my mother, you kiss me, why?
Msichana anayekuwa hofu ya Mungu atakataa.
A girl with the fear of God will refuse this.
Mbele za mamangu na babangu unitie kifuani kivipi?
Before my father and my mother, you embrace me to your chest, how?
Na wewe kijana nawe, baba yako yuko, mama yako yuko, na mama mkwe yuko, na baba mkwe yuko, tena utie.
And a boy too. Your father is here, your mother is here. The mother-in-law, the father-in-law is here. Again, no, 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 no.
Mungu hatakaa pamoja naye.
God will never stay with you.
Maana mwaogopa tutaonekana tumekuwa na sherehe isiyo na maendeleo.
Because you fear will be seen you never worked well in our function.
Ndio nikawaambia juzi, heshima hiyo isiwe hapa ndani ya kanisa tu, hata huko kwanza huko kwa ndio zaidi kule nje kule.
That's what I told you the other day. The honor should not be only in the reception, not only in church, but also because the Gentiles are there.
Maana mataifa wako pale, wamekuja kutazama, majirani wako pale, mataifa yote wako pale, wanaangalia hawa huwa wanafanyaje, wanaabudu vipi Mungu wao.
They've come to look at you. The neighbors are here. All the heathens are here. They are looking at your way of doing things. How do you worship your God?
Mnaogopa?
Then you fear.
Biblia inasema usionee haya Injili, ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
The Bible says, don't be ashamed of the gospel. It's God's power brings salvation.
Waoga.
Cowards.
Haleluya.
Hallelujah.
Naogopa.
You fear.
Mwoga, mtu mwoga hawezi kutimiza mapenzi ya Mungu.
A coward can't fulfill the will of God.
Si kwa kuoa tu, hata maisha ya kawaida.
Not only in marriage, even in the normal life.
Mtu mwoga atasema deni lile nitalipa na nini?
A coward will say, how will I pay this debt here?
Na kazi yangu pale itaharibika.
And my work here will be spoiled. A coward can't fulfill the will of God.
Mwoga hawezi kufanya mapenzi ya Mungu. Si rahisi.
It's not easy.
Mimi nikamwona mmoja huko huko college huko.
I saw one in college.
Msichana mmoja.
One girl.
Mungu akanijalia sikuwa mwoga.
God enabled me, I never feared.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekaa mahali nimepumzika, somo langu bado.
I was seated somewhere resting. My class was not ready yet.
Nilikuwa nimekaa mahali na yeye hata ni wa klasi nyingine, si kile chetu darasa letu, ni wa darasa lingine hapo, lakini tuko building moja.
I had seated somewhere, and she was schooling in a different class. She was not my classmate, just neighboring class.
Mimi nimetoka ghorofa, niko huko chini.
From the story building, I was down there,
Nimeketi kwa corridor hivi na ngoja somo langu lifike
resting in the corridor, waiting for my subject.
ndio niingie.
Then I get in for the lesson.
Nikaona amechomoka fwa.
I saw her coming.
Nimeketi naangalia huku, naona mtu amekuja ameketi hapa na anapumua huku.
I was seated facing one side. I saw one coming and sitting next to me. And she was breathing so heavily.
Hai, habari yako?
Okay?
Salama.
Hi to you, I'm good.
Je, hamna darasa?
Now, don't you have a lesson?
Liko darasa.
We have a lesson.
Na mbona umetoka darasani umekuja mbio huku?
And why have you left your class and coming here?
Sema kwani kuna nini?
She says, what's wrong there?
Kwani nikikaa hapa kuna nini?
If I sit next to you, what's wrong here?
Nikamwambia rudi darasani.
I told her, you just go back to class.
Rudi darasani.
You just go back to class.
Nikamwambia hawe.
I told her,
Rudi darasani.
you go back to class.
Akashangaa na huyu ni mtu wa aina gani?
She was surprised with this guy here.
Nikamwangalia na kwa mwalimu hajaja sasa.
I looked at her. The teacher's not come, okay.
Mwambie arudi darasani ukasome.
Go back to class and study.
Akaondoka huko anaangalia nyuma.
She left looking at me.
Namwambia enda ukasome wewe.
Go to class.
Ukasome huko.
Go and do your...
Akapanda steps pole pole huko anaangalia nyuma.
She went upstairs and looking at me at the same time.
Go.
Go to class.
Nikajua huyu ana utu ndani.
I knew she had something in her.
Amen.
Amen.
Ni mtu mweshi na yeye lakini ana utu ndani juu ya wewe.
This one you stay with, but with something in her.
Nikakubali kuitwa mjinga.
I accepted to be called stupid.
Hallelujah.
Hallelujah.
Enda darasani.
Go to class.
Haleluya.
Hallelujah.